Kilimo TADB ni benki ya serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2012, lakini na kuanza kazi zake mwaka 2015 mwezi Agosti. Na kwa muda huu ambao sasa hivi tunakwenda takriban miaka 9 toka tumeanza, benki imefanya kazi kubwa kuweza kuwafikia Watanzania wengi kwa kuwa na ofisi mbalimbali hapa nchini. Kwa sasa tuna ofisi za kanda ambazo ziko ofisi za kanda 8. Ofisi ya kanda ya Zanzibar ambayo inashughulikia kanda ya Zanzibar. Tuna ofisi ya kanda ya Mashariki ambayo iko Dar es Salaam, ni upande wangu tu wa kulia wa jengo hili tulilopo. Yenyewe inashughulikia mkoa wa Dar es Salaam, Pwani na Morogoro. Tunayo ofisi ya kanda ya Kusini iko Mtwara, inashughulikia mkoa wa Mtwara, Lindi pamoja na Ruvuma. Tuna ofisi ya kanda ya kati inayoshughulikia mkoa wa Singida pamoja na Dodoma. Tunayo ofisi kanda ya kaskazini iko Arusha, inashughulikia mkoa wa Tanga, Kilimanjaro, Arusha pamoja na Manyara. Tunayo ofisi ya kanda ya nyanda za juu kusini ambayo inashughulikia mkoa wa Njombe, mkoa wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mkoa wa Songwe. Na pia tunayo ofisi kanda ya Magharibi iko Tabora, inashughulikia mkoa wa Tabora, Kigoma pamoja na Katavi. Lakini pia tunayo ofisi nyingine iko kanda ya Ziwa, yenyewe inashughulikia mikoa mingi zaidi, au takriban mikoa 6-7. Mkoa iko ofisi pale Mwanza inashughulika na mkoa wa Mwanza wenyewe, Kagera, Shinyanga, Geita, Mara, Simiyu. Na hii yote ni kwa ajili ya kuwafikia Watanzania, lakini pia bado tunataka kwenda kufungua ofisi zingine za regional offices, yani ofisi za mkoa kwa ajili ya kuwafikia Watanzania wengi zaidi. Ila pamoja na ofisi hizi, Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB inafanya na kushirikiana na wabia au benki wabia kama 19 hivi, ambao benki hizi 19 tunazoshirikiana nazo, nia yake moja ni kuwafikia Watanzania wengi kwa urahisi, lakini pili ni kuwafikia Watanzania ambao hawawezi kuwa na dhamana, kwa sababu kupitia mfuko wetu wa dhamana kwa wateja wadogo tumekuwa tukitoa dhamana kwa mabenki haya waweze kutoa mikopo mpaka 70%, na hiyo inawawezesha sana sana vijana na wanawake. Na wanawake kwa nini? Kwa sababu kwa mila na desturi za Kitanzania au za Afrika, wanawake wengi hawamiliki ardhi, utajua hivyo, na hawamiliki mali. Kwa hiyo wengi wanapokuwa wanakuja kukopa na wao ndio wazalishaji, wanakuta hawana ardhi. Lakini TADB tukaja na serikali yetu ikatupatia fedha kwamba tuhakikishe kwamba tunatoa dhamana kwa hawa wakina mama. Sasa ninaamini hizi ndizo zitakazokuwa fursa kubwa sana za kuweza kujitangaza na kujua juu ya TADB, kwa sababu wapo watu wengi wamekuwa wakihitaji mikopo ya kilimo lakini wanashindwa kujua wanaipata wapi. Inawezekana huko sehemu ambako benki ya TADB haijafika kwa sababu ya kama nilivyosema ina miaka 9 tu, lakini tunao benki wabia ambao ukienda pale wewe waambie tu kwamba nataka mkopo ambao unadhaminiwa na TADB. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka mafedha huku TADB, tumekuwa tukiyatumia hayo kuyapatia haya mabenki mengine ili yaweze kuwapatia Watanzania wengi mikopo, na pamoja na hayo mikopo ambayo inatolewa katika sekta ya kilimo inatolewa katika riba ndogo sana ya 9%. Kwamba sasa kupitia makubaliano hayo tunayokwenda kuanza na Mchongo TV, mtakwenda kujifunza jinsi ambavyo mikopo mingi inatolewa, lakini pia kwa riba nafuu na wakati mwingine fursa nyingi. Wapo watu wengi ambao hawajui hata masoko yanapatikana wapi na nini. Kwa hiyo niseme hivi kwamba Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB tuliangalia tukaona kwamba tunahitaji kushikamana na chombo makini cha habari kitakachowahabarisha Watanzania juu ya fursa zilizopo katika sekta ya kilimo. Utaona kwa mfano kwa miaka hii mitatu kwenda minne, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya mambo mengi sana katika sekta ya kilimo. Imeongeza bajeti katika sekta wizara hizi za kisekta za kilimo ambayo ni Wizara ya Kilimo yenyewe pamoja na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Utaona kwa mfano Wizara ya Kilimo bajeti yake imeongezeka karibu mara 4 kutoka shilingi bilioni 294 mpaka Imefika trilioni 1.2 kwa muda huu mfupi, kila mwaka imekuwa inakiongezeka, na hii yote impact yake imekwenda kwa wananchi. Lakini kuna wapo wananchi wengi ambao hawajui. Utaona kwamba pia serikali imeweza kutoa ruzuku kwa wakulima mbolea, na sasa hivi wanaenda kutoa mpaka ruzuku kwenye mbegu. Lakini inawezekana kuna wananchi ambao hawajui, wanapokwenda wengine wanatapeliwa kwa sababu hawapati taarifa za kutosha. Serikali imetoa kwamba jamani, hizi ni ruzuku mbolea, wananchi wanatakiwa kupewa kwa ruzuku, lakini watu wakati mwingine wajanja wajanja wanakwenda kuzuza. Sasa kupitia Mchongo TV, kila Mtanzania, ninaamini kwamba Watanzania wengi watakuwa wanakaa wanasikia, na hii itakuwa inasikika kwa masaa 24. Watu wengi watasikiliza, watafuatilia taarifa ambazo tutakuwa zinatoka kwenye television hii ambayo tutakwenda kuizindua, watakuwa na uelewa mkubwa zaidi. Lakini pia kutakuwa kuna watu wengine ambao wakati mwingine wanalima hawajui masoko wanayapata wapi. TV hii itawaambia masoko yanapatikana wapi. Mambo mengine mengi ambayo yako katika sekta ya kilimo na kuwaunganisha wakati mwingine hata wakulima uweze kujua kwamba ni fursa zipi wenzako labda wanalima sasa hivi aina fulani ya mazao, sio wote mpeleke huko, kumbe kuna fursa nyingine mnayoweza kuiacha. Kwa hiyo mimi niseme kwamba kwa kifupi tu, kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo tunakwenda kuzindua hii makubaliano kati ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB pamoja na Mchongo TV. Mchongo TV ni TV ambayo kwa kweli itakwenda kuwahabarisha wakulima wa nchi, wafugaji wa nchi, wavuvi wa nchi fursa zilizopo. Itaenda kuwahabarisha hao watu ambao wako katika sekta ya kilimo juu ya mitaji wanavyoweza kuipata, na sehemu kubwa ya mitaji wanaweza kuipata wapi? Wataipata kutoka kwenye Benki ya Maendeleo ya Kilimo ambayo ni benki ya serikali, na kama si Benki ya Maendeleo ya Kilimo, benki ya serikali, wataipata kutoka kwenye benki za biashara ambazo zinapewa fedha hizi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, yani zinapewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha kupitia kwenye garantii au wakati mwingine tumekuwa tukizikopesha benki hizi mikopo ya muda mrefu iweze kuwakopesha wakulima. Haya yote mtaweza kuendelea kuyafaidika nayo kwa sababu tu kutakuwa kuna fursa za kuyasikia kutoka kwenye Mchongo TV ambayo ni TV iliyowashwa leo, na tunakwenda kuingia makubaliano ya miaka 5 na TADB kuhakikisha kwamba wakulima wa nchi yetu wanafaidika, wanapata matunda ya nchi yao.
Saini makubaliano ya ushirikiano kati ya Mchongo TV na TADB. Tunashukuru sana TADB na kwa hilo. Kama mnavyojua kilimo ni kinategemewa sana Tanzania na kinahusisha kwenye pato la taifa, na sio tu kwenye pato la taifa bali lina jukumu la kuweka chakula salama, food security. Bila kilimo uhai haupo. Kwa hiyo tunashukuru sana na leo inakwenda kuandikwa historia nyingine kabisa ya makubaliano haya, na ni mapinduzi ya kilimo kwa kweli. Historia inaandikwa leo. Asanteni sana. Kama tulivyoambiwa kwamba kilimo kinabenkika, na sisi Mchongo TV tunasema kilimo ni mchongo.
Hii ni switch on, tulikuwa tunawasha tu Mchongo TV. Uzinduzi Mungu akijalia utakuwa mwakani, tutawaalika tena kwenye hafla nyingine tukiwa tena wadau wetu TADB. Na tukio kama hili lilosainiwa hapa ni tukio kubwa sana, na mimi kama ndio mpambanaji mkuu pale kwa niaba ya mkurugenzi wangu hapa, na washukuru nyote kwa kuja, na tunawaahidi mtaona mambo mazuri sana kwenye Mchongo TV. Kama tunavyojipambanua, si Mchongo TV, kilimo ni mchongo. Sasa tunataka tuwape michongo. Mchongo mkubwa tuliowaletea tayari, mmemsikia hapa mkurugenzi wa TADB kaeleza michongo michache iliyokuwa kidogo, lakini kwa sababu tunafunga ndoa ya miaka 5, ndani ya miaka 5 mtaona michongo mingi sana mnaipata kutoka TADB na washiriki wengine na wadau wengi wa Mchongo TV. Pia niweze kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kusaidia vijana na Watanzania kwa ujumla, hasa wawekezaji wa vijana wa Kitanzania. Mkurugenzi wetu Joseph Kusaga ni mzawa, lakini kutokana na nguvu na alowezeshwa na serikali kwa maana ya kuwekewa mazingira rafiki ya uwezeshaji, ameweza kuwezesha kufungua hii TV ya kilimo na redio nyingine. Kuna redio ya wanawake ambao ni mkurugenzi wetu pia ni mkurugenzi tena wa redio ya wanawake inaitwa Malkia Choice FM. Kwa hiyo napenda kumshukuru pia mkurugenzi wetu kwa kutupa nafasi sisi, na amekuwa mstari wa mbele kusaidia vijana kwa namna moja nyingine waweze kujipambanua, kuweza kuonesha uwezo wao katika nyanja nyingi mbalimbali.